Kumbuka kuendelea kujiunga nasi katika mitandao yetu ya kijamii at Jamila Mbugua, at Wanjiru Mbugua na pia vile vile at KBC Channel 1. Baadhi ya wabunge wameanzisha mipango ya kurekebisha katiba ili kujumuisha hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge kwenye sheria kupitia bunge. Hatua hiyo ambayo imejiri baada ya rais kwenye hotuba yake ya kufungua rasmi bunge kuwahimiza wabunge kulinda hazina hiyo inayolenga kukinga hazina hiyo dhidi ya vikwazo vya kisheria baada ya mahakama ya juu kutangaza hazina ya ustawi wa maeneo bunge kuwa kinyume cha sheria mwezi wa Septemba mwaka huu. Iwapo mswada huo utapitishwa na bunge, basi mgao wa pesa za hazina ya CDF utaongezwa mara dufu kutoka shilingi bilioni 44 hadi shilingi bilioni 88 kila mwaka.
Uamuzi wa mahakama ya juu uliotolewa karibia miezi miwili iliyopita na kutangaza hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge kuwa kinyume cha sheria, ikisema hazina hiyo inatatiza ugavi wa majukumu kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti, umeonekana kuzidi kwa wakera wa bunge. Kwenye miswada tofauti iliyowasilishwa na mbunge wa Matungulu Stephen Mule na mwenzake wa Gichugu Robert Gichimu, wabunge wanataka hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge ijumuishwe kwenye katiba.
We treat and consider all matters that shall.
Miswada hiyo pia inalenga kuongeza mgao wa sasa wa pesa ya ustawi kutoka asilimia 2.5 hadi asilimia 5 ya mapato ya nchi yanayokusanywa kila mwaka.
With this issue whereby judiciary just does what they want, declares things unconstitutional, drop cases the way they want, and put the entire country into jeopardy. But I think as a legislator, I believe that for me, I've done my duty of representation and making the law by whereby we'll be amending the constitution to make sure that those funds will never be subjected to any judicial procedure anymore in the future.
Hatua hiyo itawezesha mgao huo kuongezeka maradufu kutoka shilingi bilioni 44 kwa sasa hadi shilingi bilioni 88 kila mwaka wa kifedha.
Hii kite haisaidii mwanasiasa kama watu wengi huwa wanataka kulenga hili jambo, lakini hili jambo ni kwamba hizi fedha huwa zinasaidia mwananchi.
In any one financial year, we were distributing 33 million shillings worth of bursaries. Where would I get that money? So when the Kenyans say that CDF does not have to be given to members of parliament, it is not MPs who suffer, it is Kenyans.
Wabunge pia wanataka kifungu cha 204 cha katiba kirekebishwe ili kujumuisha hazina ya usawishaji wa serikali ya kitaifa. Aidha, wanataka kubuniwa kwa hazina mbili, hazina ya utathmini wa bunge la seneti na hazina ya kusisimua uchumi. Kufikia sasa zaidi ya saini 300 za kuunga mkono mswada huo zimekusanywa ikilinganishwa na saini 233 zinazohitajika na ambazo ni thuluthi mbili ya wabunge.
Rais alisema tunahitaji kuweka mambo ya CDF katika constitution. Tunataka hiyo kazi ifanyike na sisi tutapitisha hiyo mara moja. Mimi ninajua saa hii tumechukua signatures na tumeweka petition katika parliament ili tuweze kupitisha na kukuja katika kila sehemu ambayo tunawakilisha.
Unless you've traveled and seen what CDF has done, that's when you can say let it be banned or. But I'm in support with the 8 being reinstated so that we can still give our communities the services.
Kwa kawaida utayarishwaji wa mswada hushirikisha maoni ya umma katika awamu ya kamati kabla ya kujadiliwa katika awamu ya pili bungeni. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.